Guys, good morning or good evening wherever you are watching from, guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, ni kumoto kama pasi. Hatukujua itafika hapo. Venye mambo inaendelea, kuna wakati anaitwa DCI Fred. Kuna wakati Fred alikuwa anashinda anaambia Kibet, "You're going to regret." Kibet was like, "No, mimi ni siwezi kabisa. Siwezi." Kama mtu anakumbuka Freddy akiambia Kibet, "You're going to regret," na Luo accent. Kibet akaona ni game yake ya kawaida ile amezoea. Kitu ya kwanza, huyu Kibet wanampeleka station afanye nini? Huyu kijana wangemtandika viboko kwanza, wangemchapa viboko vizuri. After wamemchapa viboko wampeleke shule. Juu kitu ya kwanza haelewi chochote. English inapita na mlango ya nyuma. Asikii, mimi hata sijui kama hii majibu anajibu juu ya kuelewa ama amejibu kitu tu juu imekuja inafaa jibu. Then the funny thing, kumbe jamaa aliendea mpaka TV. Aliendea mpaka TV na TV yenye aliendea kwa Senior Dave 53 inches. Ni mjinga badali ya auze. Unajua hata kama wewe ni mwizi, wakati mwingine kuwa mwizi mwenye uko na akili, hiyo TV angechukua auze. Si ati angepeleka kwa nyumba. Na akili yake ya ujinga aliiba TV akapeleka kwa nyumba. Na hiyo akili walikuwa nayo tangu mwanzo. Walikuwa wanakuja kwa studio ya Senior Dave. Wakiona kiti wanashangaa, it's like wameona gold. Sasa saa hii huyu jamaa anaenda kuishia jela. Then the funny thing, mimi sijui kama wako na ukoo na OCS ama huwa anamtetea juu ni gaidi mwenzake. Jamaa unamwambia vizuri, pigia OCS simu akuje. Anasema hana credit. Wamwekee credit. Mwenyewe anafanya kazi na serikali. Kuna simu mpaka ya serikali. But amekataa kusema ukweli, anajua OCS akikuja hapa kitaumana. So it's like anamfichia white ili ashikwe, akishikwa OCS atafanya nini? Atakuja kumtoa. It's like this thing ni deal. Ni kama waliplan na OCS, wewe enda, make sure you defend me so that wakati utashikwa, wewe Kibet ukishikwa, mimi OCS nitakuja kukutoa. Guys, msisahau Bravo alikuwa kwa hiyo station. Msisahau hiyo station ndio ilitoa Bravo. Bravo mwenyewe mnasikia, sijui alipewa majina ingine, sijui ni Dante ama ni Jonte, mara sijui ni Bravian ama ni Bravin, hata sielewi. So huyu nani yuko hapo, Bravo yuko hapo. I'm very sure si ati Kibet ni mjinga sana, kuna vitu ana reason. Anajua akiingiza OCS kwa hii ngori, wakishikwa wote hakuna mtu mwenye atatoa mwingine. So ameona ni vizuri aende akakufe na yeye mwenye akufe, yani ajibebe msalaba so that OCS afanye nini, atakuja kumtoa. Na msisahau huyu Kibet ndiye alitoa nani? Kibet na OCS ndio alitoa Bravo. Then Bravo alituma threats. Bravo alituma threats vizuri wakisema, "Senior Dave, we are coming for you." But since the IPOA officers wakuje wakaanza interrogation, hatujaiwahi waona. Sasa hatujui ni nini inaendelea kwa ground. Then station inafaa ikuwe na OCS na maofisa wengine, OCS hayuko. Guys, mi sijui ni kama naona ni kama huyo OCS alienda kumeet kina Bravo. Kuna kitu hao watu wanapanga. That's why OCS hapatikani. That's why OCS hapatikani. OCS kuna venye alienda kumeet na Kibanda. That's why nimeshinda kusema OCS ni gaidi, Kibet ni gaidi na ni gaidi wajinga. Kitu ya kwanza huyu OCS angekuwa real. Guys, nimwambia toka mwanzo. Nyinyi msicheze na kushika OCS awekwe kwa jela. OCS huwezi, yani in short, mtu yote anaitanishwa na serikali, hakuna content creator yoyote anaruhusiwa kumshika. Na hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kushika OCS, hata OCS afanye makosa gani. Lazima tu ufuate law. Hakuna venye kumbuka guys, huyu jamaa aliyekwa kwa cell na Senior Dave, tuli expect the worst ita happen. Then comment section was like, "Guy, Senior Dave, mbona ukafanya hivyo kwa kamera? Mbona ukaoneshana OCS ulimfungia? Hii kitu ungefanya behind the camera." But simuliona? Guys, nani anaweza tuchukua OCS afungie tu kwa room 2 to 3 days, then akakaa hiyo hali, alafu akuwa ishtaki eti mwenyewe alipatikana? Juu tulijua wakati Kibet alikuja kumuokoa, hii maneno itaenda mbele. So hakuna mbele ingine unapeleka. Hao ndio magaidi wakubwa wa Bravo. So hao ndio wanapiga Bravo support. Ingekuwa ni OCS real, basi kuna maaskari wengine ama ma OCS wengine wangeingililia, wajue kwa nini anadhalilisha ofisa, kwa nini anadhalilisha mtu wa serikali. Then huyo si ofisa tu, OCS. Guys, then mnacheza.
OCS haizi kuwa rika ya huyu kijana. Rika ya nani? Rika ya huyu anajiita, huyu mjaluo anajiita OCS, current OCS hai. Hiyo si rika ya OCS guys. OCS, rika ya OCS inaanzia early age inafaa ikuwe 45 to 60 huko. Huyo ni mtu mwenye amekomaa, amepitia steps by steps, alitoka kwa office, kwa nini, kwa kukua polisi, akaongezewa cheo polepole kupitia mambo kadhaa, kuna mission alipiga. But ukiangalia hata Kibet mwenyewe hata asemi ukweli. Mara anasema amekaa hapo, sijui amehandle kesi tatu peke yake. Sasa ni kesi ngapi tatu amehandle? Wamesahau simu walisanitize. Then wanamuuliza vizuri, wakati walisanitize hii simu ikapatikana mlikuwa mnaenda kuua kunini, unataka kuua Freddy. Asema mimi that is a Photoshop, mimi sikuwahi onekana kwa studio, oh bla bla bla. Sasa Photoshop na mwenyewe anasema vizuri walienda mission na Senior Dave. Yaani kuna venye anajicontradict, ajielewi hata ajui aanzie wapi na amalizie wapi. Then guys, mkiangalia vizuri huyu Kibet kama yuko 25, mimi na guess hata hajafika 28. Kibet miaka yake ni 25 to 27, but alisema ako 37. Kumaanisha wakati waliua Obanda waliweza kuchukua hiyo nini ile ID ya Obanda. Juu guys, mkirudi kwa zile video vizuri, mkienda kuangalia miaka ya Obanda ndio tunaweza sema maybe ni hiyo 37. Juu Obanda alikuwa mkubwa wa Kibet. So kumaanisha hiyo ID wakati waliua Obanda waliweza kuchukua nini, aliweza kutumia ID. Sijui kama mtu anaelewa. Walinyang'anya Obanda ID, so anatumia hiyo ID. Sasa sijui upande wa picha ilitumika aje juu sielewi. I don't know kama nani DCI Fred aliweza kuconfirm hiyo ID vizuri ama ni ile tu kuforge mambo yake. Juu kijana kuna venye haeleweki. Mara wakati walishika Bravo ilikuwa attempting murder, aku rape msichana. Guys, sasa wanamuuliza vizuri kama msichana alikuwa maybe alikuwa tempted, alikuwa rapiwe but hakuwa raped. Mbona wakumpeleka hospitali, wanamleta station? Then he's like no, tukimleta station tulimleta tu andikishe sijui statement, na alikuwa na nani, mara anajifunga alikuwa na Bravo. So huyu msichana hata kama hakurepiwa inafaa angeenda wapi? Wangempeleka ofisa mzuri, inafaa angempeleka wapi? Nini inaitwa aje, hosi. Akifika hospitali wampime wajue kama ako sawa, well and good, so that hata kama wataandikisha hiyo statement kwa kitabu wangeandikisha wakijua msichana yuko sawa, na kama alikuwa maybe disturbed mentally ama physically wamsaidie, wajue watampatia dawa gani, ama ni shindano ama ni guiding and counseling. Juu guys, nyinyi mnacheza na rape case. Guys, kuna mambo inaendelea sasa. Saa hii ujinga yake imefanya ameshikwa analia kama ambulance akiendanga. Huyu aende juu kijana ukimwangalia contradictions zenye ako nazo ni mingi, then hakuna venye atajitetea. Ikifika ni upande wa kesi, huyu kijana anaweza ozea ndani. Kama kweli kina Bravo hawatamfuatilia, OCS hawatamfuatilia watoe, then let me hope hata kama anapelekwa station hawataoneshana that station. Juu akioneshana immediately wameoneshana hivi, Bravo atamwendea. Bravo anaweza muendea, OCS wanaweza muendea. That's why hataki kudisclose anything to do with Bravo, anything to do with OCS. Juu hao watu wanakuanga wamekula kiapo. Guys, anyway, wacha tu hope kila kitu inaenda kukua sawa na Obanda anaenda kupata justice na lazima watatafuta Obanda. Lakini sasa shida ni Obanda alitupwa kwa mtoni akaenda na maji. So which means hata alishakulwa na mamba ama fish. Sasa sijui kama watapata mifupa yake wafanye DNA na familia ama itakuwaje ndio apatikane. Guys, mi hata nimechanganyikiwa, but anyway, at least mambo inaenda vizuri. Penye imefika tunaona maybe watapata usaidizi. Kama tu ni ukweli hao watu, huyu ofisa amesimama na kweli ni waipoa. Guys, lazima tushuku, tumeshuku sana. Mimi nilisema mpaka penye justice itapatikana kwa Obanda, kila kitu ikuwe sawa, ndio niache kushuku kila mtu hapa. Juu Charles pia alikuwa sawa. Charles akikuja hakuna mtu alimshuku. So hakuna venye utaamini tu kila mtu 100%. Hata mitume walisema usiamini mtu yoyote, si kila mtu anakuja unamwamini. So sisi hatuwezi jua ni nini inaendelea, but ni Mungu anajua chenye kinaendelea. I'm not here to judge, but mimi naongea chenye najua. Guys, mkuwe na siku njema. Goodbye.